Mwanamfalme, nimekuita hapa ili uijaribu hii tangawizi ya uwalele niliyokuandalia kabla ya kumfikishia mgeni.
Loleza, ulikuwa na haja gani ya kunisumbua? Mimi nayaamini mapishi yako. Mwaka wa 10 huu unakula vyakula na vinywaji unavyoandaa. Ungeleta tu mezani ili tufurahie kwa pamoja.
Nimeandaa tangawizi kwa viwango tofauti sana leo. Ndiyo maana nilikuwa nataka uijaribu ili kama nimekosea ladha nirekebishe. Nisije kukutia aibu kwa mgeni.
Umeng'ang'ania sana. Acha tu nikupe ushindi. Aya, nipe hiyo tangawizi niijaribu. Vipi? Mbona umeduaa? Ingia.
Mwanamfalme, mbona umechelewa? Nina hofu kukaa peke yangu.
Loleza amenitaka niijaribu hii tangawizi kabla ya kuileta mezani. Ndiyo tukawa tunabishana hapa.
Hapana mwanamfalme, usijaribu hiyo tangawizi, maana kuna tatizo.
Tatizo? Tatizo lipi tena?
Musa, kijana wangu, umenikosea sana. Umenivunjia heshima. Musa amenivua nguo. Viongozi wataniona mimi ni mtu nisiye na maana kwa kumtetea.
Mfalme wangu, hutakiwi kuwa na sononeko, kwa maana maamuzi yapo mikononi mwako sasa. Ewe mtukufu mfalme, lazima utazame sheria inasema nini juu ya kosa la namna hiyo. Ndiyo, ni lazima adhabu ya kifo itolewe, kwa maana alichokifanya Musa hakina tofauti na uhaini au kutuhujumu. Je, ikiwa huyo mgeni ni adui yetu, si tutakufa wote?
Hapana, hiyo ni adhabu kubwa sana. Japokuwa najua jambo hilo linaweza kuungwa mkono na viongozi wengine, kwa kuwa nafahamu pia kijana wangu Musa sio kipenzi cha watu. Sintoamuru auawe. Badala yake nitampa adhabu ya kuhama kwenye ufalme, asionekane tena miaka yake yote.
Hata huo ni uamuzi wa mborea. Ijapokuwa kifo ingependeza zaidi mfalme.
Kabuto, vipi? Kuna jipya?
Ndiyo mwanamfalme. Mfalme anataka kuonana na wewe, lakini anaonekana kuwa ni mwenye hasira sana. Tena amesema umuone muda huu. Yaani anatema mate chini yasikauke, uwe umefika.
Loleza, kuhusu hili la tangawizi hatujalimaliza. Tutalijadili tena baadaye.